Kumbusha Dr. Isidori Mpango pamoja na Mambo Nimpaye Mpango walipokuwa wanakwaya. Mheshimiwa Dr. Mpango, tunakushukuru sana. Basi ndugu zangu, baada ya kusema hayo, naomba nitumie fursa hii ikiwa leo ni siku ya kuhitimisha mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 kitaifa na kauli mbiu yetu ya uhifadhi wa mazingira na uchaguzi wa serikali za mitaa, tumwalike mgeni wetu Mhashamu Baba Askofu Mkuu ambaye yeye ni mwenyeji aje atusalimie, na kwa fursa hiyo ataitumia kumwalika mgeni wetu Mama Samia atusalimie wana Mwanza. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, karibu sana wasalimie waumini na utumie fursa hiyo kumwalika Mheshimiwa Rais awasalimie wana Mwanza, wangependa kusikia sauti yako mama, wapate baraka.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais, Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar, Mhashamu Baba Askofu Simon Masondole, Askofu wa Bunda, uliyekuja kutuunga mkono kushiriki pamoja nasi katika ibada hii, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu, na Mheshimiwa Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu. Najua ndugu zangu hapa kuna waheshimiwa wengi, viongozi wengi. Niishie hapo, niishie hapo. Nichukue nafasi hii kutoa shukrani zangu kwa serikali yetu kwa kufika Mwanza na kufanya mahali hapa kama makazi yenu kwa siku chache kwa ajili ya tukio hili la kuzima mwenge mwaka huu. Kwetu sisi wana Mwanza ni heshima, ni baraka, na tumefurahia na kulipokea jambo hili kwa moyo mmoja. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kuichagua Mwanza mwaka huu kuwa ndio sehemu ambapo mwenge wetu wa uhuru unaenda kuzimwa. Tunaenda kuzima mwenge, lakini sio mwisho wa safari yetu. Tunazima mwenge ili tuanze tena kukimbiza mwenge huo huo kwa mwaka mwingine. Sisi kwetu mwenge ni ishara, na unaweza ukaupuza, unaweza ukadharau, lakini ni ishara inayotukumbusha kwamba hatimaye ilifika siku moja wanadamu wanaoishi Tanzania wakaona mwanga, wakafanywa huru na wakahimizwa wafute ujinga, maradhi na mambo yote yanayowafanya kuwa duni. Maisha duni ishara yake ni giza. Watu wanaojiamini, walio huru, wanakaa katika mwanga. Hivyo mwanga kwetu sisi, mwenge kwetu sisi ni heshima kwa taifa letu, lakini pia unatukumbusha mambo mengi tunayopaswa kuyafanya. Tunakimbia, na Mwalimu Nyerere alishawahi kusema tutapaswa kukimbia wakati wenzetu wanatembea. Mbio zetu za mwenge na mbio za maendeleo ya nchi yetu ndizo zilizotufikisha hapa. Tusibeze maendeleo tuliyoyapata mpaka leo. Bila shaka wale wanaoweza kubeza leo waende wakaulize mama zao.
Miaka 60 iliyopita maisha hayakuwa kama ya leo. Hata miaka 50 ninayoifahamu mimi tofauti ipo. Kuna wakati tuliishi, mimi niliishi Musoma muda fulani, baada ya vita, maisha tuliyokuwa nayo yalikuwa ni maisha magumu ya ovyo, na wakati mwingine tuliweza kuvuka ng'ambo kwenda Kenya ili tukanunue mche wa sabuni kiasi hiki, tukanunue dawa ya meno kiasi hiki. Hapa kwetu hakukuwa na kitu. Tulikuwa tunavaa lakini hatufui kwa sabuni. Tukatumia hata majani ya mipapai na mizizi, wale waliokuwepo ilitumika pia kufulia nguo. Sisi tulienda shule, una kipande hiki unakitumia miezi 6 kufulia na kuogea, alafu nasema hatujaendelea. Kamuulize mama yako, atakuhadithia jinsi maisha yalivyokuwa. Hapa tulipofika ni juhudi za Watanzania na viongozi wetu waliotuongoza. Hivyo tunawapongeza sana. Nizamu yako Mama Samia, utupeleke hatua nyingine. Tunakushukuru kwa yale unayoyafanya. Endeleza mazuri yaliyoachwa na watangulizi wako, na mengi mazuri tunayaona unayafanya. Tunakutakia kila jema. Na mwaka huu ndugu zangu, hata unaofuata ni wa uchaguzi, wanaita kinyang'anyiro, eti sivyo? Muende mkafanye hicho kinyang'anyiro kwa hekima na busara. Muonyeshe kweli kuwa ninyi ni Watanzania. Msianze kugombana, mtu anagombania madaraka. Mimi huwa najiuliza, hivi kweli na mimi nisingekuwa padri na mimi ningegombania jinsi hii? Unamkuta mtu amekakamaa na mishipa unaiona, anataka awe mbunge tu, na ikiwezekana hata kwa kumpiga mwenzake. Hatujafikia walikofikia wengine huko, lakini wakati mwingine vidalili unaviona na hata unavisikia, inasikitisha. Sisi tunawaombea nyinyi ni viongozi wetu, tunapenda muwe mfano mzuri. Ukitaka kuongoza, uwaongoze Watanzania kufikia maendeleo yale ya dhati, na wewe fanana na kile ambacho unakitaka, fanana na kile unachokitaka na unachokiomba, kwa sababu uongozi ni heshima, ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Zawadi hiyo uitafute kwa ukarimu, kwa uadilifu na kwa wema. Msitupeleke pabaya. Mpaka hapa tulipo ni pazuri, huko tunakoenda msipafanye pakawa pabaya. Nimezungumza katika mahubiri yangu yule kijana tajiri ambaye alionekana hadharani kuwa ni mtu aliyeshika dini, akashika hata amri za Mungu, lakini Bwana wetu Yesu Kristo alimjua ndani mwake. Huyo alikuwa na vingi Asivyopenda kushirikiana na yeyote yule, asiyependa kugawana na yeyote ile. Nyie viongozi wetu tufundisheni kugawana. Aliye navyo vingi amsaidie na yule mwingine. Mmejaliwa akili, saidia na wengine ili waelimike. Ukajaliwa vitu, wapatie na wengine mbinu ili vitu hivyo wavipate, ili maisha ya Watanzania yawe mazuri, tusiwe binafsi. Hivyo nawaalikeni na kuwaombea uchaguzi wa mwaka huu na mwaka unaokuja uwe ni uchaguzi ulio mzuri. Mama, wengi wangependa wakusikie wewe unaongea, mimi walishazoea hapa. Tena leo wanashangaa askofu anaongea kwa upole hivyo. Tunaongea kwa upole kwa sababu upo mama. Kwa hiyo basi nichukue nafasi hii kukaribisha ili uongee na waumini. Karibu sana.